Now, a 22-year-old woman was allegedly gang-raped by goons who infiltrated demonstrations in Kakamega. The lady, who is only 5 days old in the town, was accosted by 9 men when she was getting back to her rented house and taken through the ordeal. Several business operators in the town are also counting losses, decrying the turn of events. This as the Kenya National Chambers of Commerce in Embu called out politicians for what they term as recruiting youth to settle political scores. Alan Ochanda reports.
Juakali Estate in the outskirts of Kakamega town is where we meet Mercy, not her real name, in her rented single house. She is yet to come to terms with Tuesday's ordeal in the hands of a group of 9 men who infiltrated the Gen Z demonstrations. The 22-year-old says she just came to Kakamega 5 days ago to get her footing in life, but the reception wasn't the best. She was gang-raped.
Walikuwa watu 9, wakaingia wakaniambia, we leo tunakurep sisi wote, tutakaa na wewe sisi wote. Ndo nikamwambia tafadhali msiniue. Mimi kama mnataka kukaa na mimi, kaa tu na mimi na mniache tu, msiniue. Alafu wakasema eti tupande juu tumpeleke kwa room. Tusimpeleke kwa room, kwa room tukimpeleka atapiga nduru, tukae tu na hapa kwa stairs. Ndo akapanda hivi. Sasa kuna mwenye alikuwa amekomaa kidogo na wale wao walikuwa mavijana. Sasa huyu mwenye alikuwa amekomaa alikuwa ananishika shingo.
Her efforts to free herself bearing little as she was overpowered. Those witnessed from their houses could not dare move closer.
Ambulance ndio ilikuja hapa ikanichukua. Huyu msichana akanipeleka huko hosi, wakanipea treatment huko ndani, huko general.
Wakati tulianza kupiga nduru wakarealize tunaona kitu inafanyika, waka switch off lights. Ku switch off lights, hiyo procession ikaendelea for almost kitu 5 minutes. Wakati nduru zilizidi, ndo tukaona wanatoka mbio wote ndani.
She wasn't the only victim of the marauding youth. As we comb through the town, we stumble on this Indian family whose shop was looted. As they quantify the magnitude of the loss, they blame young men for targeting businesses in the town during demonstrations.
Wezi walivunja bakery yetu na tulikuwa tumejaza tu stock mpya, stock mingi sana, na kwa ubaya waliiba vitu nyingi sana. Na si sisi peke yetu, lakini hata watu wa soko wenye wanauza fruits, kila kitu wanaumia sana. We had almost 3 or 4 computers. Unga tulikuwa na nyingi sana zilijazwa, almost 250 bags plus tulijaza, na half of that was stolen.
In Embu, business people are yet to come to terms with the destruction and loss of property. This shop was looted, its glass windows shattered. Small businesses weren't spared either. Although leaders blame criminals of infiltrating the demonstrations, they have been accused by the Kenya National Chambers of Commerce of hijacking the demos to square out politically.
Hawa wenye wanapigana mawe kwa mashop, hao si maGen Z, hao si maGen Z. Hao ni watu ambao wanachukua nafasi ya kuitisha ukweli, lakini wanaleta maneno ya vurugu na kuharibu biashara za watu.
Kuna wanasiasa ambao wamejitokeza hapa Embu ambao wanapeana pesa, wanatengeneza mirengo tofauti. Vijana wanapojitokeza nao wana fund maguni hapa ili so that waweze kuingilia ile maneno na waharibu biashara. Tunataka tuulize hawa vijana, mumesema hamuna kazi. Wakati unaharibu biashara ambayo imeajiri vijana 15, wewe unataka wenzako wapate kazi ama unataka wafutwe kazi?
In Kitengela, Kajiado County, the heat was palpable. Shops and this ATM machine broken into. This pizza shop and other business premises were looted, prompting hundreds of business people to pour to the streets Wednesday to express their anger.
Maandamano yanaingiaje na mambo ya kwenda kuiba gasi? Maandamano yanaingilia wapi kuchukua vitu bizaini? Maandamano yanaingilia wapi kunyang'anya mtu simu yake? Huo ndio upumbavu tunakataa. Kama ni maandamano, hiyo maandamano ile ya amani, sio kuzunguka na huku kunyang'anya watu pesa, unanyang'anya watu simu, Unasingizia kwamba tumekataa Ruto. Hiyo ni kisingizio ambapo sisi kama wanapikipiki hatutaki.
The youth have vowed to carry on with the demos Thursday, despite President William Ruto indicating his readiness for talks. What began as a noble cause on social media pushed by Gen Zs and then amplified on the streets as demonstrations and for once punctuated with decency has unfortunately turned into something scary. Criminal elements hijacking demonstrations, carrying out looting, destruction of property, and now raping of women. Alan Ochanda, KTN News.
Right, hoping that above all, the lady